Yes, ladies and gentlemen, it's a beautiful day. Ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kuiona mimi na wewe na tunaendelea kuvuta pumzi ambayo hatuilipii kwa namna hiyo. Kama umeweza kuiona siku ya leo uko poa na uko salama, basi huna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kama mimi ninavyofanya. Yes, hii ni Chemba Lokoma. Niko na moja kati ya wasanii ambao anakuja vizuri katika tasnia na amewakilisha vyema kabisa katika series ya Maji ya Shingo ambayo inaruka pale Azam. Huyu anaitwa Judith kwa jina la kuigiza, lakini nataka tujue jina lako halisi, jina la cheti, jina la passport kama unayo, lakini unaitwa nani?
Naitwa Victoria Valentine Magige. Yeah.
Victoria Valentine Magige ama Chichi Magige.
I'm a Chichi Magige on Instagram.
Sawa. Chichi Magige ni mama, mke au ni mtoto, ni nani? Macho status iko vipi?
Chichi Magige ni mama wa mtoto mmoja, but she's single. So
Single mom.
I can say I'm a single mom.
Ni baba wa mtoto, mpo kulea mtoto.
Anamlea mwanae. Nashukuru Mungu ana provide. Yeah.
Unaonekana una umri mdogo lakini una mtoto. Kuwa mzazi katika umri, sijui una umri gani? Kwanza una umri gani? Kama hutojali, una umri gani?
Niko sijafikia 25, siko juu ya 25, niko hapa chini chini hapa. Yeah.
Na mwanao ana umri gani?
Mwanangu ana miaka 3.
Miaka 3. Kwa umri ambao ulikuwa nao, wengine wanaweza kusema ni foolish age, wengine wanaweza kusema ni umri wa ujana ambao sasa mtu akae ale bata, afanye hivi, amalize kile ambacho anachomaliza ili kufikia labda maisha ya familia. Lakini wewe una mtoto kwa umri huu, experience ikoje kuwa mzazi katika umri ambao uko nao?
Experience ni nzuri kwa sababu wanasema watoto ni baraka. Kwa hiyo pale nilipojigundua tayari kwamba nina ujauzito, of course nilikuwa bado mdogo sana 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 sana. Kwa hiyo nikaamua, kwa sababu niliona ni imetokea, sio bahati mbaya, of course haikuwa bahati mbaya. So nikaamua niwe na mtoto and I'm happy, namlea vizuri, naishi vizuri, I'm proud to be a mother. Yeah.
Safi sana, very powerful. Ulijikutaje katika tasnia ya uigizaji? Ni lini ambapo ulikaa ukafikiria au ukajigundua kwamba mimi nina kipaji cha kuigiza? Kwa sababu katika series ya Maji ya Shingo ukirudi nyuma ni kwamba kupatikana kwenu au kupatikana kwa waigizaji wa mule wengi walitoka kwenye audition. Ni kipindi gani ambacho ulijigundua wewe ni unaweza kuigiza mpaka ukaja kupambana kwenye audition kati ya watu wengi sana mpaka ukavuka, lakini pia ukapata nafasi? Kwa sababu kuvuka ni swala moja, kupata nafasi ya kuigiza ni swala lingine, kwa sababu kuna waigizaji wengi pia huko ambapo labda mnafanya mazoezi au kwa wasanii wenzako. Tuanzie huko, ulijigundua lini?
Mimi nadhani nimezaliwa kuwa msanii, especially kwenye uigizaji. Kwa sababu mimi nakumbuka nimeanza kuigiza toka mtoto, kanisani, shuleni, mpaka nafika hapa. So kwamba niliamua tu bwana ngoja na mimi niigize, no, ni kitu ambacho ninacho. Yes.
So experience ya kuigiza au auditions mpaka hapa ulipofika pia ilikuwaje? Kwa sababu umesema umeigiza tangu huko mwanzo, lakini kutoka katika kuigiza huko ambapo ulikuwa upo shule kuja katika uwanja wa mapambano sasa kugombania nafasi mpaka kuingia katika series ya Maji ya Shingo, hapo hustle zilikuwa vipi?
Mimi naweza kusema sijahustle sana. Yaani nafikiri pia ni baraka na kibali cha Mungu. Kwa sababu mimi ile sasa nimeamua sasa hivi ngoja niingie serious kwenye kuigiza. Kuna rafiki yangu tu aliniambia kuna audition Johari anaitisha. Kwanza kabla audition nishai kumDM Johari Chagula, madam wetu, Big Boss. Nikamwambia naigiza, nikamuelezea pale nini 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 vile. Akaniambia okay, nitakuita. Lakini kuanzia pale tena sikuwahi kumtafuta, afu nilikuwa naogopa. Naona mastaa ukiwatafuta sana wanaweza wakakublock. So niliposikia kuna audition nikasema ngoja niende, japokuwa sikumtafuta, sidhani hata kama nakumbuka nishawahi kumDM. Nikaja kwenye audition, nikafanya ya kwanza, ya pili, Here we are. Kwa hiyo sijajitafuta sana kusema labda nilienda kikundi hichi nikakataliwa, sijui ilikuwaje, no. Nilifika hapa nikaonyesha nilicho nacho, wakaona naweza mpaka kuingia kwenye tamthilia kubwa ya Maji ya Shingo.
Na hii ndo kazi yako ya kwanza.
Yeah, ndio kazi yangu ya kwanza kubwa kufanya na kuonekana na kunitambulisha kama Judith wa Maji ya Shingo. Yes.
Inawezekana ulikuwa na mawazo mengine, hukuwahi kuwaza, labda ukawa unajifikiria kwamba wasanii kwani wanaishije, watu wakubwa hawa. Lakini the day ambayo unaingia sasa location au unaanza kukutana nao sasa, una interact nao labda mara moja mara mbili, ni kipi ambacho labda kilikushangaza kuhusiana na wao?
Kwanza mimi cha kwanza nilikuwa nikisikia mastar na picture kama watu fulani wanaringa, though wako wanaofanya hivyo. So baada ya kuingia location na wasanii ambao nilipata bahati kucheza nao, of course wasanii wakubwa Miriam Robert, Dennis David, ni watu poa sana, ni watu ambao pia walikuwa wananisaidia, yo, hii hapa napenda hivi, hapa nifanyeje, yani mbali na director. Hii hapa mdogo wangu nachukua ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So mimi nashukuru Mungu nimepata kibali cha kukutana na wasanii ambao wanajitambua, yani wakiwepo location basi wanatutreat hata sisi upcoming vizuri, wanatusaidia ili tufike kuwa kama wao. Yes.
Na kipi kilikutoa ushamba labda katika aidha kwenye series au katika haya maisha ambayo umeyachagua kuingia?
Bado sija experience hicho kitu cha kutolewa ushamba bado.
Ni kipi ambacho ulikuwa hujui kwamba kumbe hichi kinafanyika hivi, then ikawa ndo mara ya kwanza kuona, then ukajua okay, kumbe kitu hichi paka tunaona hivi, au labda kipaka kinatokea hivi ndo huwa kinafanyika hivi?
Okay, mimi kwenye tamthilia hizi labda episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi nilijuaga ukianza kushoot director pale imeandikwa labda scene ya kwanza inakuwa labda tuseme inaanza nyumbani. Yaani nimejua unaanzaga, yani unafuata mlolongo mzima. Kumbe iko hivyo. Mfano kama kuna scene za hospitali basi wote ambao wanashoot hospitali wataenda kwa siku hiyo. So mimi nilikuwa najuaga wanafuata scene hadi scene. Kumbe si hivyo.
Maisha yamebadilika kiasi gani baada ya kuonekana sasa katika Maji ya Shingo? Ni kipi ambacho kimebadilika katika maisha ya Victoria au labda Judith?
So far so good, tunamshukuru Mungu. Though sio sana. Kuna ile unapita mahali Judith, unapita tunakuchukia wewe. Hizo tunazipata, ndio hivyo exposure. So hivyo tu kwa sasa.
Na deals nyingine ambazo zimetokea baada ya kuonekana, au labda kuna milango mingine imefunguka labda?
Of course ni mingi sana. Sana sana sana. Siko kwenye position ya kusema hivyo vitu, lakini vitu vingi vinakuja, deals ni nyingi, kazi ni nyingi. Mwenye kusema hivyo ni bosi. So namwachia bosi wangu. Yes.
Sawa, kwa experience tu ambayo umekaa kwa muda mchache na Johari, ni kipi ambacho umekigundua kuhusu yeye? Kipi ambacho utamwachia na kipi ambacho utatoka nacho kutoka kwake, yani utakiiga?
Vitu ambavyo nitaviiga kwa Johari ni vitu vingi. Kwanza ni hard working. Yaani when it comes to kazi ni kazi, hacheki. Pia ni mkali kama nilivyosema. Alafu ni mtu mwenye huruma sana. Pia ni mtu ambaye ananishauri sana. Tukipata time labda location ile muda wa kula nini, kwa sababu tunajua ni bosi ule huwezi kumpata kirahisi rahisi. So muda kama ule, Judith, unataka ufanye hivi na hivi na hivi bwana. Unataka uwe na hivi hivyo yani. Ni mshauri wangu mkubwa sana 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 sana. So vitu vingi sana anafanya ni yeye pia ananishauri. Hata location ukiona nimeperform vizuri basi ameniambia nataka uwe hivi. Hivyo.
Sawa. Hakuna chochote labda kinachokuogopesha kwenye tasnia kulingana na kile ambacho kinazoeleka kwamba wasanii ni watu fulani hivi hawaeleweki? Ni tasnia ya uigizaji labda hapa kwa nchini ya Tanzania ni ya watu ambao labda wamekosa kazi, au ni kivuli cha wadada ambao labda wanatumia kivuli hicho kufanya vitu vyao. Je, haikuogopeshi? Lakini kwa upande wa familia haijawahi kukuletea shida yoyote?
Kwanza hainiogopeshi kwa sababu mimi ni mimi na kazi yangu ya sanaa nimeamua kuifanya kwa njia yangu mwenyewe kwamba ni kazi ni kazi. Vitu vingine vikae huko. Yaani mimi nataka mtu anijue kazi zaidi kuliko maisha yangu mengine. Yes.
Mama hajawahi labda kukuogopa kukupa go ahead kwamba nahitaji kuingia katika tasnia ya uigizaji na kile ambacho tunakiona kwenye jamii? Of course hakuna mzazi ambaye anahitaji mtoto wake aangukie kwenye mikono mibaya, especially wewe pia ni mzazi. So unahitaji kujua kwa upande wa Mama Victoria, ugumu ulikuwaje au rahisi ulikuwa vipi?
Bwana, mamangu, unajua wale walokole wale ndio mamangu sasa. So yani mzazi yoyote ukamwambia kwamba mimi naigiza sijui nini, lazima kuone huyu vipi, lazima pale kuna risala nyingi sana unasomewa. So ilibidi tu anielewe. Baada ya kuona kazi Maji ya Shingo, ana bless, ananiombea sana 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 sana, kwa sababu ameona kwamba nafanya kazi na toka nimeanza kuigiza, toka nimeanza kuonekana sijabadilika, ni mwanae yule yule Victoria. So ana bless, ananiombea sana, nampenda sana.
Unahisi ni nini kifanyike ili kuondosha hizi dhana kwamba uigizaji ni kazi fulani vya kimeusho meusho, mpaka wazazi wanashindwa kuruhusu watoto wao labda aifanye kazi ambayo anaitegemea? Je, ni waliotangulia wanachokionyesha kwenye jamii? Na kama ni hivyo, ni nini ambacho unawish kifanyike au ukipewa nafasi ya kukibadilisha utakibadilisha ni kipi?
Sitaki kuongea kwa ubaya, ila kitu ambacho mimi naweza kusema maybe walotutangulia baadhi kuna vitu walifanya mpaka ikaonekana hivyo. Kitu ambacho najaribu kusema, unawahusia upcoming wanaokuja, tufanye kazi, yani tuache kazi ituongelee, yani tuongelee kwa kazi tu, mahusiano sijui nini, yani vitu, yani personal issues ambazo hazihusiani na sanaa tuziweke pembeni, yani tusijaribu kuonyesha watu pande zetu mbili, ndio baadaye zinakuja kutukosti. Mtu hata kuja kukujaji, labda mimi Victoria nimefanya labda let's say nina tuseme labda nina connection, Judith anafanya kazi. Leo mimi nikija kuonekana kwenye TV kama Judith, mtu hata nijaji kama Judith, atakuja kama Victoria, ah, wapi yule bwana, ni hivi na hivi na hivi. So tuache kazi ziongee, tupeleke kazi mbele, mambo yetu tuweke nyuma. Hiyo itatusaidia. Na tujitambue pia, tujue tunataka nini. Unajua mtu ukishajijua unataka nini, bana mimi nafanya sanaa, nataka nifanye hivi na hivi na hivi, nifikishe hapa na hapa na hapa. Huwezi ukafanya upumbavu. Vingine ni mistake tu za kibinadamu.
Sawa, ni Judith ni mtu wa aina gani katika Maji ya Shingo? Kwa uchache tu, kwa faida ya mashabiki ambao labda hawakupata nafasi ya kuangalia Maji ya Shingo, amecheza ni mtu wa aina gani?
Judith huyo sasa.
Karakta yake ni
Judith bwana ni mdada fulani hivi msomi sana, ila ni mdada mwenye ego. Yes, kwamba alifika kwenye familia ya dada yake akaanza kutawala. Though mimi nahisi labda ni kwa sababu dada mwenyewe alikuwa very stubborn, ndio maana nikaanza kufanya vile. So ni mtu ambaye nimecheza mtu mkorofi na maneno mengi sana, na najikuta mimi ndo mimi, yani pia nina nguvu ya ushawishi. Bro, nikikushawishi mule unaingia kingi. Yes, hivyo.
Ni siri gani ambazo kwa upande wa Judith inakuwaga, yani akipewa sasa amesoma script amempa sini hii hapa, anaona yes, ndo sehemu zangu hizo. Unapendaga sini gani kucheza na zipi ambazo hutakuja kucheza
Mimi ni msanii bro, siwezi kuchagua sini. Yaani sini yoyote mimi nabamiza.
yoyote?
Yoyote ile.
Are you sure?
Yeah.
Ni sini gani ambayo labda ishawahi kukupa ugumu katika hii series, labda ilikuwa ngumu mpaka kuimaliza ili take time? Ni sini ipi?
Hamna sini iliyokuwa na ugumu kwangu. Maybe kuna kazi ambazo tumezifanya bado hazijatokea, bado hazijaonekana. Ndio kuna some characters zilikuwa zinanisumbua.
Sini za kukisi zile, kulala nini, zile fresh zile.
Mimi ni msanii bro, siwezi nikakataa.
Lakini ukikaa sebuleni na Mama Victoria unaweza labda ukamwambia mama, na twende huko nje, labda asione au ni
Hapana, yani sema hapo. Itabidi aone tu azoee, kwa sababu kwanza namuonyeshaga hata zile benze sina mama huko nyuma unaona kuna watu, unajua zile unajitetea. So mimi mamangu ana shida afu so
mkubwa juaga mkoa wawili uongo.
kwani unafikiri ataelewaje? Yeye anaona wawili tu pale mbele ya juu, kama huko nyuma cameras kuna watu kibao. So yani mimi sioni sini ambayo itanifanya eti nisishoot wakati mimi ni msanii. Yoyote nabamiza bro.
Sawa. Ni labda strategies gani ambazo utazitumia ili kuheshimisha hii sanaa, kwa sababu Juzi kati katika mitandao ya kijamii nimepita, niliona Baba Levo kuna clip ambayo aliposti, anasema wasanii ni watu fulani hivi mna njaa, mnajirundika, yani mnaweza hata mkapewa buku jelo jelo mkaenda kujikusanya sehemu yani, eh? That means hiyo inamaanisha ni kama dharau au kejeli fulani. So inahitajika watu wa kuiheshimisha. Upo kwenye tasnia, nahitaji kujua kwanza hiyo kauli umeipokeaje, lakini pia utatumia njia gani uiheshimishe hii sanaa ili kuepukana na hivi vitu au hizi kejeli ambazo zinatokea tokea.
Of course Baba Levo nadhani kila mtu anamfahamu, ni mtu wa jokes sana. Sasa sijajua kama alikuwa yuko serious au alikuwa anatania tu ili watu wacheke. Ila mimi kama mimi nadhani vitu ambavyo tunataka tuvifanye, kama nilivyosema mwanzo, cha kwanza kujitambua. Unataka nini? Wewe ni nani? Tufanye kazi, discipline iwepo, basi kila kitu kinaenda sawa. Hivyo vitu viwili tu vinatosha. Na pia kumtanguliza Mungu, jamani, tumuombe Mungu, yani au kila unachokiamini basi kiheshimu, kiamini, fanya kazi kama hutofanya tena. Usiruhusu, yani usientertain na vitu vingine ukaharibu. Yes.
Muda wako mwingi sana au unautumiaga kufanya nini unapokuwa nyumbani? Either inakuwa ni katika kujifunza kupitia, yani either inaweza ikawa katika kuiendeleza sanaa au labda kitu kingine. Huwaga unatumia kufanya kitu gani unapokaa nyumbani?
Mimi naangalia movie sana, pia na Googles, na Google sometimes labda kama kuna kitu sikielewi na Google.
Mara mwisho uligoogle kitu?
Mara mwisho niligoogle, naweza nikapata simu yangu. Mara mwisho, ah, my God, nimesahau, labda nipate simu niangalie.
Ni kitu gani ambacho ushai kugoogle labda kuhusiana na tasnia au la kuhusiana na uigizaji? Ulikuwa hujui na ukajua.
Yaani Skylam, please. Achana hilo swali. Oh my God. Ah, uongo. Skylam usikate jamani. Skylam naomba ukate.
Analia jamani. Ah, uko okay. Tujibu.
Skylam usinifanyie hivyo. Ukate.
Okay, sawa. Ni msanii gani ambaye labda unawish kufanya naye kazi? Either nje ya Tanzania au ndani? Tuanze na ndani. Wawili, unatamani kufanya kazi na nani?
Kutamani kufanya kazi. Mimi unajua ni shabiki wa wasanii wengi sana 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 sana. Nawashabikia wasanii wengi kwa sababu naangalia watu wengi, kwa sababu kila mtu ana kitu tofauti. So yeyote mimi nafanya naye kazi.
For now, kuna yule ambaye unawish. Mimi kama mimi ukiniuliza na natamani kuwaga na muangalia nani nitakutajia, umeona? So wewe kwa upande wa sanaa labda kuna mtu ambaye ukiangalia na kushawishi, da sasa natamani hata siku moja nifanye naye kazi. Hao hapo. Though pia hata na mimi naangalia watangazaji wengi wanachokifanya ili kujifunza. Lakini kuna yule ambaye hata akitoa kazi chake mimi nitakimbilia kumwangalia kwa sababu ndo mtu ambaye always huwa namuwaza. So kwa upande wako ni nani?
Kama nilivyokuambia wako wengi. Sema umeniambia wawili eh?
Wanaume wawili, wa kike wawili.
Okay. Ndawataja hao watawakilisha wenzao. Wa kwanza Gertrude Mwita Kibibi. Wa pili Irene Paul.
Kwa nini?
Ni watu ambao nawaangalia sana, wana vitu vyao special. Yaani watu wako natural sana. Ukiangalia huwezi kusema kama anaigiza, yani like for real, yani tafikiria ni kweli, lakini unakuta ni wanaigiza. Yes.
Wa kiume?
Wa kiume Isarito Makalindile, Gabo, yes, JB na wengine wengi.
Na crush wako
Sijawahi kumcrushia mtu. Sijui nikoje, labda mimi ni mtu wa tofauti sana. Sina crush, sijawahi.
au haupendi ambao wako labda katika industry ya muziki au ya bongo movie?
Au nawachukulia kama kaka zangu walionitangulia kwenye game. Yeah.
Sawa. Asante sana. Kunywa maji basi kidogo. Kunywa hata maji. Yes, still tuko na Judith wa Maji ya Shingo. Tunaendelea kupiga naye story, anatupa experience ambayo Ameipata katika kazi yake ya kwanza. Unatamani maisha ya msanii gani? Labda ukimuona hata katika mitandao ya kijamii unasema da, one day na mimi itakuwa hivi.
One thing about wasanii. Sisi wasanii ni watu ambao tuna fake sana. Tuna post good times too. Tukiwa na maisha yetu mengine shida zetu hatuposti. So mimi natamani kuishi tu maisha yangu mazuri, Mungu atakao nibariki hayo hayo. Sitamani maisha ya mtu yeyote yule. Yes.
Lolote kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, nashukuru kwa kunipokea. DM zao za wanaonitukana naziona, inaonyesha kwamba nimefanya kazi nzuri mpaka mtu anakuchukia. So nawapenda sana. Wasiache kunifuatilia na kunifollow kwenye mitandao yangu @ChichiMagige au Judith wa Maji ya Shingo. Wa stay tuned, kazi ni nyingi. Lokoma Empire hatuna kazi ndogo, zinakuja zingine nyingi nzuri, yani ni bumper to bumper. Yeah.
Swali gani ulikuwa unatamani kuulize sijakuuliza?
Hakuna.
Sawa. Asante sana Judith wa Maji ya Shingo kwa kuwa nami hapa leo. I hope mashabiki zako watakuwa wamevipata vingi kuhusiana na wewe, maisha yako ya kawaida, lakini vile vile maisha yako ambayo umeexperience katika Maji ya Shingo. Yes, hii ni kuelekea tamati ya Maji ya Shingo. Tulikuwa tunapata kupiga story na wasanii baadhi ambao wameshiriki mule akiwemo Judith. I hope utakuwa umeenjoy, umejifunza na kuelimika kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa dada Victoria au Judith. Behind the camera yuko Crispina ndo ambaye amening'arisha mi na Judith. Lakini bila kusahau Icon Gafa ndo amehusika na seti nzima ya hapa ambapo mi nimekaa na Judith. Yes, bila kusahau Zuena ndo kamng'arisha Chichi Magige, Kandosa, Brenda na wengine wote ambao wameshiriki katika project hii hapa au kipindi hiki hapa. Mimi naitwa Skylar Mlaki, katika mitandao ya kijamii napatikana kama Lokoma Media. Follow pale Instagram napatikana kama Lokoma Media. Ikiwezekana turn on notification. YouTube napatikana kama Lokoma TV. Subscribe pale, toa comment, share, like na vingine vingi vya kukuhabarisha, kukuelimisha, kukuburudisha. Tuachie sisi. Until next time.